Kwa upande wangu mimi, ukiachia mbali kuwa mwanamuziki au kumfanya sanaa, na ni mfanya biashara pia. So kwenye kuangalia biashara mara nyingi unaweza ukaangalia hasara kidogo, lakini sisi tunaangalia sana upande wa faida, nione nafaidikaje mimi, viongozi wangu watafaidikaje, na inaenda inanikuza vipi. Nikiona ina madhara kwangu nitaachana nayo, ila nikiona ina faida kwangu nitasaini, kwa sababu mimi nataka hela mwisho wa siku.
Kila kampuni fresh.
Kila kampuni itakao kuja fresh, ila inategemea inaenda kunisaidiaje. Kama inaenda kuniletea madhara siwezi kukubaliana nayo. Tuko vizuri? Asante.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kikubwa nimeshukuru ndugu waandishi wa habari, ndio maana nikasema mkubwa, ngoja niongee mwisho. Lakini kwanza sisi tunashukuru Tanga Fresh kwa kumpa dhamana mwanetu Mbosso, na tunashukuru waandishi wa habari mmekuja kwa wingi. Tunaamini vyombo vyenu vitatumika kuwapa taarifa wananchi waliokuwa wengi huko, wale milioni 50 waliokuwa nje. Tukizungumzia kama kuna swali lako hilo ulisema mbona msanii wetu Nasibu alisema kuna kampuni labda alimesha kampuni fulani, kampuni fulani, kampuni fulani. Nasibu na Mbosso lenki ziko mbali.
Sana.
Unaona? Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa sasa hivi sisi kampuni tunaziona zenye tija. Kama hapo tushadili na maziwa hii Tanga Fresh, hatudili na nyingine kwa Mbosso.
Kweli.
Lakini mbali na hapo kuna vitu havitakiwi na serikali. Hatuwezi, hata kama wanaleta mahela na mahela na mahela, hatuto dili nayo. Lakini kuna vitu vinakatazwa na dini zote mbili.
Sawia.
Hata kama ndo wanatuletea hela hatutosikubali. Lakini kwenye ukuaji na tukiona hii ni burudani, lakini kunaona kabisa hivi vina tija na serikali imeturuhusu, tunaweza tukafanya mkataba.
Kweli.
Lakini na chengine, mwanzo ndugu yetu wa Mtwara huko amesema mwakilishi wa Mtwara, labda tumuondoe hofu huyu bwana Mbosso mpaka na wakili wake WCB, na hatutaki yale yanayotokea wale kila atakayetoka ujue anatufundisha kitu.
Sawia.
Kwa hiyo la msingi naye ana wakili wake, kabla mkataba anapitia na anapitia, na sisi pale Wasafi tuna mawakili wetu wanapitia mpaka tunaona dili imekaa sawa sawa. Kwa hiyo naweza nikasema tuondoe hofu waandishi wa habari, huyu bwana anaelewa zaidi, ila sisi tumshukuru Mungu na tushukuru Tanga Fresh kwa kumuona Mbosso Khan. Ni hayo tu machache.
Mheshimiwa Diwani ndio.
Diwani wa Kilungule naongea. Kwa hiyo la msingi sisi tunawapongeza kwa sababu nyinyi ndio mnatumia nguvu nyingi mpaka wasanii wanafika hapa walipofika.
Kabisa.
Tunawapongeza sana. Lakini tutumie nguvu hii kumtangaza huyu kupata ili dili, kwa sababu na mwingine na mwingine na mwingine atatokea huko, si kwa Mbosso tu, kwa wasanii kama tulivyoamba.
Sawia.
Kwa nini msanii Mbosso, watatokea wengine na dili lingine.
Sawa.
Kwa hiyo ningekuwa kwenye chama ningesema CCM oye, lakini huku tena nasema Tanga Fresh oye.
Oye.
Haya, maswali yameisha natumaini.
Nadhani maswali yameisha.
Okay.
Wameridhika, hakuna mtu mwenye swali.
Basi tupige picha.
Hasa sisi ambaye tuna watoto wadogo. Mkubwa sina watoto ndio? Wangapi?
Oye.
Okay. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo na tuko hapa kwa ajili ya kuweza kufikisha ujumbe. Kulikuwa na baadhi ya maswali zamani kwa sababu mbona WCB ubalozi ni Diamond, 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 Diamond. Nashukuru kwa leo tunaonyesha tunafungua mlango mwingine na wasanii wengine wa WCB wanafanya kazi, na wiki ijayo tutatangaza balozi mwingine ambaye anatoka WCB pia msanii, na hii ni kuonyesha ni jinsi gani nafasi zipo kutokea katika lebo ya WCB, na tunashukuru sana ushirikiano wenu media, kwa sababu nyie ndio mlikuwa mnatupa changamoto sana, kwa sababu inakuja wakati wa maswali mnauliza mbona wasanii wengine wa WCB hawawi mabalozi wa brand zingine ila ni Diamond tu peke yake. Tunashukuru sana kwa zile changamoto mlikuwa mnatupa, mlikuwa mnatumiza vichwa sana kiukweli. Bila nyie nadhani vitu vingine visingefanikishwa. So nawashukuru kwa hilo, kwa kututia changamoto kwa hizo. Asanteni sana na asante sana Tanga Fresh kwa kuliona hilo na kuona opportunity hiyo, na nadhani kwa nafasi ya Mbosso na ladha za nyimbo zake Zinafikisha palipo maziwa yenu yatapofika, kwa sababu ni msanii ambaye ukiacha Diamond ni msanii ambaye amepiga show Madagascar na ni msanii wa WCB ambaye kafanya show nyingi Komoro hata kuliko hata Diamond mwenyewe. Nadhani maziwa yenu atapata nafasi kubwa sana kama mnafikisha kule, basi matangazo yenu yatafika vizuri sana kule. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo na asanteni sana, tuendelee.
Basi naomba kwa nafasi hii tumkaribishe Mbosso aweze kuzungumza kwanza kabla hatujafikia suala la kusaini mikataba.
Habari za saizi, na imani wote mko salama. Awali kabla ya yote ningependa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema. Nimeamka vizuri nikiwa na furaha bashasha tele. Nimefurahi pia kukutana na viongozi wangu leo hapa, na imani tunaenda kufungua milango mingine mikubwa zaidi na zaidi. Lakini pia niwashukuru ndugu waandishi wa habari wote ambao mlikuwa na shughuli zenu pengine, lakini mmeacha na mmekuja kusikiliza leo Bwana Mbosso katuitia kitu gani. Kwa hiyo nawashukuru sana na Mungu awabariki sana sana kwenye kazi zenu, maana bila nyinyi kuwepo hapa sidhani kama kungekuwa na haja ya sisi kuandaa hiki tunachokiandaa leo. Kwa hiyo nawashukuru sana waandishi wa habari wote wa media mbalimbali. Tatu, ningependa kuwashukuru Tanga Fresh. Ili ni kubwa sana kwa sababu wasanii tupo wengi sana, tunaimba vizuri, tunafanya vizuri, tuna fan base kubwa, lakini mpaka wamemuona Mbosso manake kuna kitu wamekiona ndani yangu. Nashukuru sana kwa nafasi hii, ni kubwa mno, na iheshimu na naahidi nitaifanyia kazi kweli kweli. Mbali na hivyo, kwa haraka haraka
Mnakata maiki na mimi niko.
sheshe. Sheshe. Tuwekee fundi mitambo nani atuwekee saa hapo? Nani amezima kabisa?
Endelea operator.
Okay, sawa. Mbali na hivyo, nirudishe tena shukrani zangu za dhati kwa Tanga Fresh kwa sababu kwa haraka haraka tu nimeenda kujaribu kufuatilia tangu kuanzishwa kwa Tanga Fresh mpaka kufikia leo kuna zaidi ya miaka 23. Tanga Fresh imeanzishwa mwaka 1997.
Ndio watu hapa.
Ukizungumzia 97 manake mimi nina miaka miwili hapo. Sio kama unanielewa. Kwa inajitosheleza kabisa kusema kwamba maziwa Tanga Fresh ni maziwa bora kwa sababu yana muda mrefu sana. Sidhani kama kuna aina ya maziwa ambayo yana muda mrefu kwenye maisha yetu ya kila siku. Ukiachilia hivyo, kama nilivyokuambia mimi umri wangu na Tanga Fresh, yani naweza nikasema yamenilea, naweza nikasema kwa namna moja au nyingine. Ni maziwa ambayo nayajua tangu nakuwa, kuanzia napata akili timamu mpaka leo hii. Kwa hiyo labda ningewashauri ndugu zangu waliokuwa majumbani, waliokuwa wanatuangalia muda huu au watopata bahati ya kuangalia interview na mahojiano haya kwamba maziwa Tanga Fresh ndio maziwa pekee ambayo unaweza ukanywa na kuboresha afya yako kwa hakika. Sio tena unakunywa maziwa mpaka waambiwe eti umekula sumu. Bwana mtu kanywa sumu na sio hivyo. Kunywa maziwa kwa ajili ya kutengeneza afya yako. Mbali na hilo lakini naweza nikasema pia Tanga Fresh ni maziwa, sio tui jamani. Kwa hiyo tunatakiwa tuanze kunywa maziwa. Kuna kunywa tui na kunywa maziwa. Tanga Fresh ni maziwa. Kwa hiyo kama kuna mtu sasa hivi anakunywa kunywa tui tui mtaani, wewe acha kunywa tui. Hamia Tanga Fresh huko unywe nini? Unywe maziwa. Asanteni sana.
Swali lako la pili, naomba nyuma tusikilizane huko kwa sababu ili swali baadaye mtakuja kuliuliza alafu tutatusumbuana, maana mna kutengeneza story ambazo hazina mwelekeo sometimes zinatengeneza nzuri, sometimes zinatengenezea majungu, sometimes zinatutengenezea faida, which is ndo tunashukuru media zinatusaidia kukua. Unaambiwa kila habari nzuri na habari mbaya zote nzuri. Kwenye swala la kusema swala la mkataba ambalo litakuja kuleta nini kati ya Mbosso baadaye, mimi nadhani hili linatokana na tamaa. Ukimwona mtu anakuja analalamika kwa kadhulumiwa hiki na hiki, natumai hapa watu wote tuliokuwepo hapa, kuna baadhi wana own media zao wako hapa hapa, kuna wengine hawa own media zao. Nikisema mimi Jinsi gani namjua bosi wa Bongo 5 na anavyomjua Yasini, namuona Yasini anapiga kazi kila siku, kila kona yuko Yasini. Ni sawa sawa na vile vile WCB na Mbosso wanaofanya kazi. Kwa hiyo kuna makubaliano mwanzoni kabisa. Sijui kama Yasini ushaenda kwa bosi wako akamwambia mimi napiga kazi sana, mbona unilipi kama ninavyotakiwa? Mbona unapata hela nyingi? Kwa hiyo inatokana ni vile vile makubaliano ya mwanzoni ambayo mnakubaliana toka mkataba wako wa kazi unapoingia, ndivyo unavyotakiwa ufanyike.
Sawa.
Nadhani tuache tamaa na tudeliver kitu ambacho kitaka, na utapata opportunity nyingi sana katika maisha yako ukiwa unaridhika unachokipata. Mimi nadhani ndio hivyo. Sijui kama nimejibu sawa.
Shukrani sana Salamu. Mtu mwingine mwenye swali? Yasin.
Okay. Swali langu linaenda kwa Mbosso, naitwa Yasin. Mbosso, kwanza hongera kwa hii deal.
Asante.
Huenda ikawa ni deal yako ya kwanza kabisa kuwa brand ambassador.
Of course yes. Of course yes.
Na hili swali litaenda kidogo kwa Salam ambao ni bosi kule wa biashara. Unaielezeaje hii kwako kwenye maisha yako kama brand yako ya kwanza na ilivyokuja na ulivyoipokea? Lakini pia kwa Salam kuna brand nyingi labda zimekuja kutaka kuendorse kwa Mbosso. Mnachukua vigezo gani kwenye mtu ambaye anataka kuja kuwekeza ama kuja kufanya biashara na msanii? Kwa sababu sio kwamba haziji, bila shaka tunajua zinakuja, kwa sababu kuna matangazo mengi yanatokea. Mna vigezo gani ambavyo mnahakikisha kwamba brand hii inaweza kufanya kazi na msanii wetu?
Nianze kujibu. Asante kwa swali zuri, lakini pia awali kabla sijaanza kuongea nilianza kumshukuru Mungu. Nikianza kumshukuru Mungu manake namshukuru kwa hatua kila ninayopiga kila siku. Hii ni hatua kubwa sana na inazungumza kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu mimi na mziki wangu kwa ujumla. Ukiachilia hivyo, sio mimi tu. Hii inapelekea picha tofauti pia viongozi wangu kama walivyosema kwamba kumbe vijana wangu wanaweza kupata madili mengi tofauti tofauti na kuondoa zile fikra za watu ambazo zilikuwa zimekaa kuamini kwamba dili zote zinaweza kuwa za Bwana Simba. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo hiki kinazungumza kitu kikubwa sana. Pia nawashukuru sana Tanga Fresh kwa kuamini ndani yangu. Asanteni sana.
Nashukuru kwa kuuliza tunaangalia vigezo gani. Sometimes unabidi uangalie bidhaa inayokuja kufanya kazi na